Hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Sasa Chere, ndugu yangu, kwanza nikupe pole sana ili tatizo eti. Unajua hii tatizo yanatokea kwetu sisi wanadamu.
Nashukuru sana.
Alafu sasa ujipe tu moyo kwa sababu wewe ndio mtoto wa kiume peke yako pale nyumbani. Kwa hiyo lazima tulikubali. Sasa nakumbuka kipindi kile mzee wangu amefariki Chere eti, uliniambia kwamba nipige moyo konde. Sasa nawe sasa ndo upige tena na wewe moyo konde kwa sababu ndo limeshatokea ila mzee eti.
Ni kweli.
Yani tu likubali tu. Sisi tuko tu pamoja na wewe.
Ni kweli kabisa Jeremia. Binafsi mimi ninajua unapitia wakati mmoja mgumu sana. Kama anavyozungumza ndugu yangu hapa NTEMI, unatakiwa tu ukubali ukweli.
Ni kweli.
Maana hii njia kila mmoja anaipitia. Kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo.
Ya, ni kweli kabisa. Ni kweli. Mimi niseme nashukuru sana uwepo wenu. Najivunia uwepo wenu sana kwa sababu toka mlivyopata taarifa ile baada ya tukio kuwa limetokea, mmekuwa pamoja na mimi hadi muda huu. Sina cha kuwalipa, niseme tu kwamba Mungu mwenyewe ndo anaweza kuwalipa. Ukweli nawashukuru sana NTEMI.
Kweli. Hapo sasa unajua mimi na Masaru hapa hatukulijua kwamba linaweza likatokea, hata mwenyewe hukulijua. Kwa hiyo limetokea tu ghafla. Kwa hiyo lazima tu tulikubali na maisha yafanyeje?
Yaendelee.
Yaendelee.
Jeremia, sisi sasa hivi ni familia, tumekuwa kama ndugu. Unajua la kwako ni la kwetu na la kwetu ni la kwako.
Yeah.
Yanapotokea haya mambo lazima tuweze kusaidizana. Leo limetokea kwako, kesho itatokea kwa NTEMI, kesho itatokea kwangu. Kina nani watakuwa karibu yangu kama si wewe pamoja na NTEMI?
Lazima mshikamano endelee kuwepo.
Kwa hiyo lazima tushikamane, tuishi kama ndugu.
Alafu kitu kingine Chere eti, nataka nikushauri tu. Yaani yakishaisha haya mambo, ukae kabisa vizuri na Zena. Najua Zena anapigwa vita sana, yani hata na hiyo familia ya nyumbani pale. Yaani unatakiwa ukae naye kabisa, yani umng'ang'anie Zena usimwache. Alafu unajua yule ni msichana wa wiza alafu mweupe. Unaona hata hili jamaa linapopendeza ni mwanamke mweupe. Kwa hiyo unatakiwa tu umng'ang'anie kabisa usimwache.
Jeremia, ni kweli. Huyu masiara mengi lakini anaelewa kinoma.
Hii ndio tano eti. Ndio mpaka tano wangu.
Unajua anachokizungumza NTEMI yuko sahihi.
Yeah.
Yuko sawa sana.
Ni kweli.
Zena ni mtu ambaye anayepigwa vita sana na familia yako. Sasa hivi unasafiri, ukirudi kuna umuhimu mkubwa kukaa chini kulizungumzia hili jambo.
Mimi niseme kwamba nawaelewa sana. Na ili halifichiki kwamba nipo kwenye vita kubwa sana ambayo naenda, ambayo niliyopo, siwezi kusema kwamba naenda kwa, tena kama sasa hivi na ili tukio lilotokea ndo amekuwa kama vichaa pale nyumbani. Lakini kwa sababu Mungu anasimama kwenye hili na nyinyi mnapambana na hili, kwa sababu naweza nikasema mpaka sasa hivi nipo kwenye mahusiano kwa sababu ya nguvu zenu. NTEMI anapambana, au Masalu unapambana na familia yako. Kwa hiyo najua Mungu kasimama, na kwa sababu Mungu kasimama, niseme tu kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akabadilisha mawazo yangu kuhusu Zena.
Safi sana. Kwa hiyo sasa Chere, mtaondoka asubuhi sana au mtaenda kajua jua hivi?
Na itanibidi niondoke mapema, si unajua usafiri wenyewe huko shida. Na kesho ndo maziko, natakiwa kwenye saa 5 niwe nimefika ili kufikia saa 8 ili nishiriki baadhi ya taratibu zingine za hapo katikati.
Jeremia,
Na
binafsi tu mimi nikutakia safari njema.
nashukuru sana.
Nasema hivi kwa sababu sitoshiriki safari pamoja na wewe. Sisemi hivi kwa ubaya, Najua kwa sababu gani ninasema hivyo, nafahamu vizuri.
Najua kabisa.
Kwa hiyo wewe nenda safari, kikubwa tu jua kwamba tuko pamoja katika hili.
Mimi najua kwamba nilipo mpo, mlipo nipo, kutokana na umoja wetu. Mimi niwashukuru sana sana, na niseme tu sina cha kuwalipa, ila Mungu mwenyewe atawalipa. Yeah.
Mimi sasa ngoja niende kwanza kwenye Rubaga kule, tarudi nyumbani afu baadaye sasa nitakuletea kanani kakusaidia hata huko njiani eti.
Bana, mimi nashukuru sana, lakini pia kuna muda ulinidokeza kuhusiana na swala la kuku.
Nitaka nikwambie sasa hapa kwamba kuku nilikutana naye pale nikamwambia ile jambo sasa. Sasa ndio likawa limetokea hili, nafikiri sasa labda ukirudi ndio tutakuja tukaa naye sasa vizuri tulipange si zangu.
Mimi nadhani nikirudi tutakaa ile kamati yetu.
Ehe.
Kila kitu kitawezekana.
Ingere mkayo mwaniki. Enyo shanki mbili mkaya.
Haina shida.
Sababu na hene jerangu.
Haya bwana.
Masaru.
Maana mimi najua lazima urudi kwa mali zako kule.
Sijui nikuletee na maziwa labda kwenda nayo njiani eti.
Huku hapana. Nashukuru ndugu yangu.
Kuja mambo mengi sana.
Jamaa kwa ng'ombe wake wale.
Mieyusho kinoma.
Mwambie
Sasa Jeremia, mimi nikuruhusu tu nikuache urudi nyumbani. Ila kabla hujaenda jua utaweza kuwasiliana.
bana, mimi nikushukuru sana.
Haina shaka.
Tuko pamoja ndugu yangu.
Sawa.
Haya poa.
Jeremia,
Na mpenzi wangu
mi naona aibu hata kukaa nyumbani kwenu. Naona aibu kwa ajili ya familia yangu, kwa sababu najua huu msiba ni kama babangu ndo amesababisha. Nisamehe sana mimi na familia yangu.
Zena, huna sababu ya kujilaumu, huna sababu ya kujuta, huna sababu ya kulia. Kwa hiyo chochote kile kinachotokea unatakiwa uniangalie mimi, usimwangalie mtu yoyote. Sawa? Siku zote kila kifo kina sababu. Kwa hiyo hiki kifo kisingeweza kuzuilika. Naomba usiwe na wasiwasi. Sawa? Naomba usilie kabisa.
Jeremia, sio hivyo tu, mimi nilikuwa naomba babangu wasimshtaki asikamatwe. Babangu akifungwa, Jeremia, hatuna mtu mwingine wa kutusaidia.
Naomba nikuondoe wasiwasi. Kabla ya kifo cha baba alikuwa alishasamehe kila kitu. Hivyo basi, yeyote atakayejitokeza na kutaka kuendeleza hii kesi, basi inabidi aanze na mimi. Mwambie baba aishi kwa amani, hakuna lolote litakalompata. Si kama unanielewa.
Sawa, mimi nafurahi kwa sababu unanipenda, uko lazi hata kukorofishana na ndugu zako kwa sababu yangu. Mimi nafurahi sana.
Zena, wewe ni wa muhimu kwangu. Umekuwa na upendo kwangu, umekuwa ni faraja kwangu. Wewe ni wa thamani kwangu, lakini wewe ni zaidi ya vyenye thamani kwangu. Niseme kuwa sitaki hata siku moja mtu aniulize wewe ni nani kwangu, kama ni zaidi ya vyenye thamani. Nakupenda sana, nakuhitaji kwenye maisha yangu Zena. Naomba usilie. Nakupenda sana malkia wangu. Sawa.
Nitamani twende wote msibani, lakini najua haiwezekani.
Mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba wewe ni mimi, mimi ni wewe. Ulipo nipo, nilipo upo. Kwa hiyo uwepo wangu kule, tambua kwamba hata wewe utakuwepo. Sawa. Kifupi tuko pamoja. Cha kufanya tu wewe ni kuniombea niende salama, nirudi salama, ili nikamalize swala hili ambalo limetokea.
Hii pesa nilikuwa naomba uchukue, itakusaidia kwa vitu vidogo vidogo hata huko, kwa sababu najua una matatizo, lakini pia uende uwahi kurudi ili uje tuishi wote.
Zena, Neno asante naona kama halitoshi, na sijui ni lini ambapo nitakuja nitamke neno ambalo litakuwa linakustahili wewe. Nashindwa kujua ni kitu gani nitakuja nikifanye kiweze kuwa saizi yako kutokana na unavyovifanya kwangu. Lakini pia kuhusiana na swala la kuhusu kuishi pamoja, hakuna kipingamizi, hakuna atakayesimama katikati kwa ajili ya kuzuia hili la kwetu. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia. Basi sawa, uwe na safari njema.
Sawa, nashukuru sana. Msalimie shemeji Selina.
Sawa.
Jamani, mwisho wa siku mzee kafariki. Mungu amrehemu tu.
Yaani mnajua mimi hapa najifikiria kitu kimoja tu.
Kitu gani tena? Hakuna zaidi ya mahusiano ya Zena na Jeremia kwa sasa.
Asante kwa kulijua. Yaani hivi jamani, kama mwanzo tu ilikuwa ni vita baada ya mzee Simoni kumpiga mzee Marando, mnahisi sasa itakuweje?
Yaani wewe
Unataka kuniambia kifo cha mzee Marando chanzo ni mzee Simoni?
Sina maana hiyo. Salama.
Salama.
Asante. Sina maana hiyo, lakini naweza sema hii ndio chanzo cha kifo chake.
Hivi huyo mzee naye kazidi kwa ukorofi. Wewe kijiji kizima tu jamani, yeye ndo mwenyewe ndo mkorofi jamani.
Sitaki kuamini. Yaani huyo mzee awe na ukorofi wa kumshinda NTEMI?
Ningeshangaa sana siku ya leo ingelipita bila kumzungumzia NTEMI wako.
Sasa kumbe ni wa kwake. Mwache mtoto wa watu ajinafasi na kijana wa Kisukuma.
Jamani, hiyo haikuwa maada. Maada ilikuwa ni
Jamani, naombeni hii mada iwe mwisho wake, tuendelee na safari zetu. Hamna mtu aliyekuwa na ushahidi juu ya hili. Sawa? Tuondokeni jamani.
Haya, twendeni. Maana naona hili tumelivaa na sio la kwetu.
tusije tukasuntwa bure, maana amuishiwi maneno.
Shikamoo baba.
Wewe tena. Njoo hapa.
Baba.
Naomba uniambie. Toka mchana unatoka hapa mpaka hii midi unarudi, ulikuwa umeenda wapi na ulikuwa unafanya kwa nini?
Baba, nilikuwa nimeenda msibani.
Msibani? Nani akakwambia nini? Nani akakuruhusu uende kwenye huo msiba?
Lakini baba, mbona unakuwa hivyo? Mimi nilikuwa nimeenda msibani. Na ukizingatia hapa kijijini watu wote wanatulaumu kuwa sisi ndio tumesababisha kifo cha huyo mzee. Sasa mimi kosa langu ni nini?
Haya sasa. Haya umeenda huko. Kwa umebadilisha mawazo yao? Au ulikuwa unajisogeza kwa yule mpumbafu mwenzio Jeremia? Yaani mambo mengine ni upumbavu kabisa, ujinga tu. Eh? Yaani sasa nakwambia wacha hiki, we unafanya. Sasa nakwambia hiki kinaenda vibaya, we umo tu. Yaani wako na mambo mengine hawataki kutumia hata akili. Mupo mupo tu. Msasa akikwambia acheni hiki, mnaona kama ni mwenda wazimu. Eh? Msasa naona mbali. Eh? Kwani msitaki kumsikiliza mzazi wenu anasema nini? Yaani mnaona kama mwenda wazimu. Yeye ame WhatsApp.
Mjomba. Mjomba, kuna nini tena?
Si huyu mpuuzi Zena ananiambia tulikuwa ameenda kwenye msiba. Kwanza kufanya kwa nini kama sio uenda wazimu na uzezeta? Yaani kwa kweli
Lakini mjomba, ijapo watu wazima huwa wakosei, ila kwa hili mjomba umekosea.
mimi yaani Masimba, mimi kumkaripia Zena asiende kujihusisha na huo msiba, nimekosea, si ndio?
Mjomba, ngoja nikwambie. Zena ameshakuwa mtu mzima, kwenda msibani imeshafikia muda wake. Halafu kibaya zaidi, kila tunapopita watu wote wanakuzungumzia wewe kwamba ndio muhusika mkuu wa kifo cha mzee Marando. Hauoni kwamba hiyo ni hatari? Sasa basi, kwa ushauri wangu mjomba, nilikuwa nakuomba utulie, tukakae karibu na ile familia, ikiwezekana tuiombe msamaha.
Hii Ni mimi Simoni niombe msamaha. Sijawahi kufanya upumbavu wa namna hiyo. Yaani mwanaume ninyanyuke hapa niende kwa mwanaume msamaha. Mwanaume. Sijawahi kufanya huo upumbavu mimi. Sijawahi na wala sitaweza. Tangu meishi duniani ulishawahi kusikia mwanaume ananyanyuka anaenda kuomba msamaha lini? Mashimba, Mashimba. Kwa hili naomba utumie akili sana. Sitaki upumbavu wa namna hiyo. Mimi ndio Simoni. Ukiwa mjinga mjinga. Haya, hili, haya. Haya.
Pole mdogo wangu kwa majanga unayopitia.
Pumbavu kabisa nyie.
Jamani, haya maisha ndio mnaoishi.
Ndio.
Haki ya Mungu.
Sasa eti binamu, mimi kosa langu ni nini? Eh? Nilikuwa nimeenda msibani. Eh? Alafu pia nilikuwa nimeenda kuongea na Jeremia ili wasimrudishe baba polisi.
Zena, kwanza umetumia hekima na busara. Na nimeamini Zena umekuwa. Yaani wewe naweza nikasema ndio shujaa wa hapa. Yaani kama umeweza kuongea mtoto wa kike maneno kama haya ya busara kwa ajili ya kumuokoa mjomba. Nakushukuru kwa hilo. Maana mjomba wangu umemfanya awe salama. Una akili sana Zena.
Maana mama yake yule ana chuki sana na sisi. Sasa ndo nikawa nimemwambia msiba ukiisha aongee na mama yake atuombee msamaha.
Vizuri. Na ulivyoongea na Jeremia kasemaje?
Jeremia amekubali na amesema kabla ya kifo cha babake, babake alikuwa ameshamwambia kwamba amemsamehe baba na chochote kitakachotokea kwake asilaumiwe mtu yoyote.
Yaani nimeamini umekuwa Zena. Yaani umekuwa na akili za kikubwa. Tena wewe naweza nikasema ndio muokozi wa hapa. Na usingekuwa wewe, huyu sasa hivi nisingemkuta hapa. Umefanya vizuri Zena. Nakusifu. Lakini sasa nilikuwa nimekumizi sana. Na afu kibaya zaidi umenikera. Inakuwaje unanisaliti na huyo Jeremia wako?
Sasa wewe ulienda mjini jumla?
Kwa hiyo ndo kanisaliti. Kwanza ungejua ambavyo nilikuwa nimewakumbuka nyie, nilikuwa nimekumisi, nimefika hapa sijakukuta. Nikasema Zena yuko wapi?
Kwa hiyo mnamisiana peke yenu tu, si ndio?
Na bado nina kero nyingine. Hivi unajua nisingesaidiwa sasa hivi ningekuwa nina zubaa zubaa tu mitaani. Nimefika kule kwenye nyumba yetu ya kwanza mlishahama. Hamjasema hata kwamba mmehamia wapi. Hata simu tu kwamba binamu 1 2 3. Nimefika nimekaa kule na kibegi changu. Mpaka nawaulizia watoto wanasema huyu mzee sijui ashahamia wapi. Na huyu mzee unajua wanavyomuogopa. Kumbe anaogopeka sana huyu.
Sasa umemwona mjomba wako alivyo? Alikuja akatutoa mkuku mkuku. Kaka yenu amekaribia kuja, tuameni huku hii nyumba ni ndogo. Tungefanya nini sasa sisi?
Kwa hiyo nyinyi mmehamia hapa hata hampajui.
Yaani kama tuko jeshini ni kuamrishwa hatuna kutii.
Huyu ni mwanajeshi na bado na tungechelewa shingo tungeikuta kule. Hapana, haya sio maisha.
Ngoja nikaa alipokuwa amekaa nikute muda sio mrefu.
Na umekuja upambane.
Utapata damu yake.
Na una bahati tusingefika mapema.
Ulikuwa unachinjwa.
Pange kucha.
Halo baba.
Halo Maria mwanangu, haujambo?
Sijambo baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu, kwa nini unaondoka bila kuniaga?
Baba, utanisamehe tu. Yote hayo nimeyafanya kwa sababu nampenda mume wangu na sikuwa na jinsi.
Sawa mwanangu Maria, nimeshakusamehe. Mumeo yupo?
Alikuwepo ila ametoka kidogo.
Basi atakapokuja mwambie, ikiwezekana kesho mje, kuna kitu nataka tuongee.
Sawa baba, tutakuja.
Sawa, jitahidini mje wanangu.
Aya.
Sawa.
Velo, tuchote maji tuondoke.
Minza. Mimi kuchota maji mpaka kwanza nishushe huu mzigo nilionao ndani ya nafsi. Hivi Minza, mimi kabisa kukubali vi kama vi nikubali kwenda kulelewa mtoto wangu na mwanamke mwingine. NTEMI lazima arudi kwangu, lazima arudi kwangu. Siwezi kukubali mwanamke mwingine kwenda kulelea mtoto. Sijafa mama, nipo hai.
Hafu kitu kingine inabidi tupambane. Huyo mwanamke wake hana chochote wala hana lolote. Upo mwanamke mwenyewe umbo kama mcheza mieleka bana.
Hey! Minza, unajua kunikosha, unajua kunipatia.
Wewe
Sio Isabela, Isabela amepoa sana, ila kwako we ni kiboko.
Ndo Minza huyo.
Yote tisa mama. 10 leo kipindi natoka mjini. Si nikakutana na NTEMI, yuko na mtoto. Mtoto yupo niona kansa, mama, morning. Na mimi kwa kujisheua pale mbele ya NTEMI nikaitikia morning to my beautiful girl. Hey, NTEMI sasa. Velo wewe najua tu unaniteta. Nikamwambia mimi hata sikuteti, mtoto alikuwa ananisalimia. Nilipomkaushia pale akajibuje, hata mimi nilijua NTEMI na Kiingereza wapi na wapi shoga yangu. Nilikuwa nimeubana shoga.
Hai.
Nilikuwa nimemnyengezea, nikakutana naye, akaniangalia, nikacheka kama simuoni hivi.
Wewe. Nakujuaga na wewe mama kuja kunitambia ikifika pale unajifanya uongeaji. Alafu kitu kingine mwenzangu, wewe sasa hivi ni mtoto wa mjini upo. NTEMI mbona ni kijana mzuri eh? Anavutia kwa kila mwanamke. Wewe unatakiwa uwe romantic. Mpe mapenzi ya pwani, usimbanie.
Hapo hapo.
Utaachika mpaka.
Si ndio maana nimerudi shoga yangu. Unadhani sasa kama chile nguruwe poli anichukulie bwana na ninavyompenda. Labda sio mimi.
Tena ingekuwa mimi nikamkamata.
We, ungekuwa wewe nini? Ungekuwa wewe nini? Mama, tusije tukachenjiana.
Baadaye nakutania.
Hapo naomba ufunge break. Tena break si ndogo, kubwa.
Nakutania.
Mimi na tunaweza tukachenjiana kabisa. Sio kwamba shemeji kula dada hayupo. Mipaka izingatiwe.
Basi poa mama, nakutania, nakutania.
Mimi NTEMI namjua. Nimekaa miaka hiyo. Udhaifu wake naujua fika kabisa, lazima arudi kambini. Kombe lazima litetewe mama, upo.
Umenikumbusha kitu. Haya, mwanaume umekaa naye miaka 4, unaujua udhaifu wake. Kwa nini usitumie hapo hapo? Yaani hapa mpaka angekuwa nakulilia, jamani Veronica, mimi mwenzako nimekumisi, usinge kunahangaika kujipeleka. Yaani ungemkuwa baba, baba, mpe wewe mama.
Vero. Mimi naye tukianza mazungumzo shogangu, huwa haipo mwenyekiti wa kusema kikao kifungu.
Hayo umealeta mwenyewe mama, umenichokonoa kwanza hapa. Nichote maji.
Wewe naye kwa uvivu. Huwa uishi.
Chota, afu mimi nabeba hii hapa ndoo ndogo.
Haya. Lakini ujue anaenda nyumbani kwetu haya.
Haya mwenzako. Umenitamanisha mwenzako.
Na yule
Yaani hapa umenikuna.
kai some.
Sijui na mimi nitapataga wala. Jamani Mungu.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh NTEMI baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo.